Mkazi wa Lurambi hapa Kakamega.
Endelea.
Tupatie hisia zako kuhusiana na huu mdahalo wa jana.
Okay, mdahalo wa jana mimi niliona tu sawa baba kukataa kukuja. Juu midahalo zote za miaka za nyuma baba alikuwa anakuja na hao wengine hawakuwa wanakuja pia. Na kitu natambua vile baba hakuja jana, najua kuna akona siri fulani, yeye ndio president wa Kenya wa tano, na natambua hilo.
Huoni kwamba kukosa kukuja kwake ingefaa akuje ili aambie Wakenya mambo ambayo anapangia akiwa rais?
Kama mambo yenye angewaambia wenye hawakusikia watasoma manifesto yake. Hiyo vitu yote angeongea ziko kwa manifesto already. Sasa kataa kuja haina shida.
Na yule ambaye alikuja, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, kama ulisikiza ama kufuatilia mjadala wake, mambo ambayo alikuwa anayazungumza, uliona kwamba alikuwa anazungumza mambo ambayo yanaweza saidia nchi?
Alikuwa sawa pia, lakini kuna maneno hakukuzia kama ufisadi hakusema, na kwa hilo tunatambua upande wake ufisadi iko sana. Kwa serikali yenye imepita hii tunaumia hivi kwa sababu ako kwa hiyo serikali already. Hata akitetea ni sawa tunajua, lakini maneno mengi tuwezi sema, tunaumia sisi wote. Lakini kama wewe uko na akili zako ulienda shuleni, inafaa ujue chenye unafanya kwa saa hizi.
Na kidogo kuna watu wamelalamika kwamba kuna sehemu kadhaa ambako stima ilikatizwa. Je, unaona kwamba hiyo stima kukatizwa ilikuwa ni kwamba watu wasione mjadala? Kwa maoni yako
Kwa hilo mimi sichukulii hivyo kwa sababu stima huenda kila siku. Hata saa asubuhi stima haikuwa, hakukuwa na mjadala mahali, stima huenda tu kila siku.
na wito wako kwa wananchi ama kwa wagombezi katika msimu huu wa kura ni nini?
Msimu wangu, maoni yangu kwa wapiga kura wote wenye wamesimama, tunaomba tu amani ikue, sisi wote ni mandugu, tusichukiane kwa sababu ya kura. Wewe ukiwa upande huu, upande huu, hao watu wote wakipita hata kusaidia, hata kuletea chakula kwa meza yako. Sisi tupige tu kura, turudi pamoja, tuishi kama mandugu, tusichukiane.
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Asante sana.
Yeah.
Utatueleza jina lako na wewe unaishi wapi, unafanya kazi gani, na kuhusiana na mjadala wa jana una maoni gani?
Mimi kwanza majina yenye najulikana ya kikazi naitwa Misri, lakini naitwa Joseph Odipo, natoka Shikoti. Na kuhusiana na mjadala ya jana, mimi sikuona kitu hapo, sababu hii blackout inakuanga na kawaida. Jambo la pili, upande wangu, upande wa siasa, maoni yangu, ile kitu inanikera sana, mtu kama ana kampeni anatoa manifesto yake, matusi sio mzuri. Kuna wale wanatoa matusi mpaka wanaumiza wengine, na kuna wale wana kampeni lakini hawatoi matusi, lakini hakuna mwenye anajibu hiyo matusi. So kitu yenye naudhi sana, mtu anataka uongozi lakini anatoa matusi. Kupigiwa kura sio shida, lakini toa manifesto yako, usiweke matusi. Hiyo ndio maoni yangu.
Na kuna wagombezi wawili wa urais ambao walidinda kufika katika mjadala wa jana. Mmoja ni Mheshimiwa Raila Odinga na mwingine ni Mheshimiwa Wajackoyah. Sijui wewe kwa maoni yako, kukataa kwao kufika ilikuwa sawa ama kuna jambo mbaya ambalo walifanya?
Mimi upande wangu Mheshimiwa Raila alikuwa sawa, sababu mimi hizi miaka zote zile nimeona wale mapresident wale wametawala wote, sijawahi ona wakihojiwa. Ni kwa nini ilifika 2022 ndio wanataka mzee Raila aende kwa mahojiano? Kulikuwa na nini? Yeye alikuwa tu sawa, mi sijaona makosa yake pale. Manifesto yako ndio itakupatia uongozi, si lazima wakuhoji kwa screen. Hiyo haikuwa lazima. Uaminifu wake ndio itafanya apate uongozi.
Kwa kulingana na wewe, unaona kwamba hakuna umuhimu wa hizi mijadala?
Hii mjadala kuna muhimu, sababu kuna ile inasaidia kuleta amani, si ati hakuna muhimu. Hiyo iko na maana kubwa sana. So mimi naona mjadala pia ni mzuri, lakini haikuwa lazima kiongozi awe kwa debate. Yeye alikuwa tu sawa.
Sawa sawa. Chenja, jina lako na uendelee.
Kwa majina naitwa Chenja, mi nafanya hapa kazi ya matatu hapa maeneo ya Kakamega, Somken area.
Endelea kuhusiana na maoni yako kuhusu mjadala wa jana.
Maoni yangu kuhusu mjadala wa jana, tulijaribu kuona na kuvenye Viongozi walijitokeza na wengine baadhi yao wakakataa kujitokeza kwa sababu ya sababu zao ambazo wanazijua wenyewe. Lakini sisi kama wananchi wa taifa la Kenya, ingelikuwa ni vizuri viongozi wote wajitokeze, kama vile naibu rais alijitokeza na pia na ule mwenzake akajitokeza, akapatikana, anaweza eleza Wakenya ni misimamo ipi ako nayo katika kuendelesha taifa la Kenya, haswa hii wakati mgumu wa maisha.
Labda unaona sababu ya wale ambao walikosa kutohudhuria, sababu ya wao kukosa, kwa maoni yako inaweza kuwa gani?
Sababu ya kwanza ni kwamba kama tukiangalia kiongozi wa Azimio ni uoga, ashaangalia tayari ameanguka, na kuona vile ameanguka anaogopa vile ataulizwa maswali. Alafu jambo la pili pia ni uzee. Ni kiongozi ambaye ni mzee, hawezi simama dakika 90. Sasa aliona aweze kutulia, yaani apewe kiti ya kukaa chini, lakini tunataka kiongozi Kenya ichukue, ipatiwe kiongozi mwenye anaweza kuwa tayari na kusimama na kuongea, si kuanza kukuja kuketi kufanyiwa kazi kwa ofisi. Na ndio diposa tumeangalia. Tukikuja kwa upande wa Wajackoyah tukiweza kuangalia namna hivi, ni mtu wa hasira ya haraka na alitaka pia ahusishwe na wenzake, lakini hata ikapatikana mawakili wake walimweza kumkataza asihudhurie, lakini pia tukashukuru. Lakini na sasa tunapenda kupatia pongezi sana naibu rais na chama chake kwa kuweza kutupatia manifesto yao mazuri na mipango yao mizuri ya Kenya Kwanza kwa wananchi wa Kenya, na wote wananchi walisikia na wakaipata na wataitekeleza ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, na waangalie kura watampa awe rais aongoze nchi ya Kenya.
Kidogo kulikuwa na hitilafu ya stima, una chochote cha kusema ama ni jambo la kawaida?
Unajua, kulingana na mirengo ya siasa, wengi ambao wanashughulika na mambo ya stima, mainjinia wengi ni wa Kenya, ni wa Azimio huko. Sasa wakikuja kuangalia waone viongozi wanataka kueleza Wakenya vitu vinatakana zikue, wanatumianga si mara ya kwanza wala ya pili, ni mchezo washazoea, na ndio tunataka Kenya kiongozi ambaye atakuja abadilishe hiyo tabia na tutumie institutions za serikali isikuwe personalized, ikuwe ni vitu zenye zitatumika na wananchi wa Kenya kwa ujumla.
Na labda kwako tu nilikuwa nataka kujua, unaona kuna umuhimu wa hizi mijadala ambazo zinaendelea kwa sasa?
Asante sana,
Ndio kabisa, mjadala hii ni muhimu. Tukikuja kwanza, mjadala huu wa kwanza inatakana ofisi yenye tunaenda kupatia kiongozi ni ofisi moja kubwa sana, na kulingana na gharama ya maisha, gharama ya maisha imepanda, na kulingana bajeti ya Kenya tumefika kwa 3 trillion. Kwa bajeti ya 3 trillion, ukikuja uangalie upatie mtu mwenye hawezi kuja kueleza Wakenya atatumia aje hizo pesa, tutaenda bila kufanya chochote katika taifa ya Kenya, na tuweke madeni mingi kwa nchi za ng'ambo. Ndio.
Kwa zile mijadala ambazo tumeweza kuona zilikuwa televised, tumeona gubernatorial, tumeona deputy, wale manaibu wa rais ambao ama wagombea, tumeona pia urais jana. Kuna mawili matatu ambao umeweza kujifunza kwa wale viongozi ambao wamekuwa tayari, wamekuwa katika mdahalo.
Yeah. Kitu cha kwanza tumejaribu kuzungumzia, kuangalia na kuwachunguza wote ambao wamejaribu kukua kwa mdahalo. Tukikuja tuangalie, kuna wale ambao wanatuletea sera zao kutuuzia sisi kama wananchi wapiga kura, na tunaangalia ni yapi mazuri ndani yao na tukayachunga kwa kichungi yetu, na tumeangalia ni kiongozi yupi ambaye ana tajriba ya kuweza kuongoza katika iwe MCA, iwe ubunge, iwe gubernatorial, iwe senator, women rep na president.
Kwako unafikiria kwa nini Raila Odinga hakuweza kufika jana?
Kwangu Raila ni muoga. Raila ameogopa kura, na nadhani mnaweza sikia kwa vyombo vya habari alisema hata shiriki uchaguzi, na si mara ya kwanza tumeona akifanya tabia kama hiyo.
Uchaguzi ama?
Uchaguzi alisema hata shiriki uchaguzi, na hata last kwa ile wakati Supreme Court ilirudisha watu kupiga kura tena, alisusia kwenda kwenye uchaguzi, na ndio tunamuona tena tayari ashaanzisha hiyo kibiriti ya kutotaka kwenda kuhusika katika uchaguzi.
asante sana.
Mi naitwa Ari Rono. Iko hivi, najua baba ukosa kwenda huko, hata wakati ile ingine wa uchaguzi ile ingine walisema waende debate. Debate ni vitu ya watoto.
Watoto kama ndio wanaenda debate. Sisi ni watu wazima. Tunajua tu debate ya watoto wadogo class 1 mpaka class 8. Hiyo ndio debate watu wanafanya. Lakini sasa baba kama wewe anaweza enda kubishana na mtoto? Hawezi. Sasa baba, sisi tunajua tu baba yetu na ako, hata kama sio baba alinizaa, lakini yeye ndio tunategemea hapa kesho, kwa sababu yeye ndiye anaweza hii serikali. Bila mtu mwingine yote hapa Kenya sasa tungekuwa Anne Waiguru pesa zilienda na Ruto huyo zilienda. Zilienda mazi kwenda zilienda. Sasa ile kitu sisi tutaamka asubuhi tupige kura kama mimi Mnandi, lakini sitapatia Ruto kura. Hata wasiweke.
Endelea na jina lako na uendelee.
Majina Wycliffe Mrodi Makoti.
Hebu tupatie maoni yako kuhusiana na mjadala wa jana na siasa kwa jumla.
Ya maoni yangu kuhusu mjadala ya jana, kitu cha kwanza, baba ni mtu amekomaa. Baba angeweza kupishana na mtu mwenye ako na hasira. Baba anagundua kwamba Ruto akiongea kitu ako na hasira. So baba aliona hakuna haki niende kwa television nijibishane na mtoto kama mtoto mwenye nimezaa. Baba Ruto anafikiria kama mtoto mdogo. Ataanza kujibishana na baba, ataanza kugombana hapo. Hiyo baba kutaka aibu. Si ati baba ni muoga. Baba ndio president mtarajiwa, ndio tunapenda, ndiye ameokoa hii country, ndiye ataokoa zaidi tena.
Kwa hivyo kulingana na wewe, hii mijadala ya wagombezi hii haina umuhimu,
Kwa upande wangu haina muhimu. Kwa sababu kuna watu wamekomaa na kuna wale hawajakomaa. So utapata wengine wale wamekomaa wataki aibu ndogo ndogo.
na jumla kwa siasa katika nchi ya Kenya unaona inaenda vipi?
Siasa ya Kenya inaendelea tu vizuri, isipokuwa kuna wengine wako na siasa mbaya, wengine wako na siasa mzuri. Alafu kuna baadhi ya viongozi ambao wamefanya ufisadi, wanaogopa ya kwamba in case huyu achukue kiti watasulutishwa. Sasa kuna wale wanaogopa kwamba kwa sana sana mtu kama baba akichukua kiti, huenda hao ambao wamepora hii Kenya atawaleta kwa kitabu. Sasa wanaogopa, ndio wanang'ang'ana, wanatumia mbinu zote, wanataka wakuwe president. Na mimi naomba tu baba achukue president kwa sababu ndiye ataokoa hii country.
Asante.
Yeah, thank you.
Tuambie jina lako na utuambie kama ulihudhuria ama ulishuhudia kuona mjadala wa jana.
Okay, kwa majina yangu naitwa Ndiema Kiprotich, mkazi hapa Kakamega, nafanya biashara hapa hivi. Kulingana na mdahalo wa jana, niliweza kusikia kwa redio, maana wakati stima ilipotea tukawa na nini.
Uliuona?
So kulingana na mimi naona mdahalo wa jana ilikuwa na umuhimu, maana unapoangalia huyo kiongozi William Ruto alipokuja kujieleza pale, alikuja kutueleza ile maneno amekuwa akiambia wananchi, haswa kulingana na manifesto ambayo ako nayo kwa wananchi wa Kenya. So kulingana na mimi nilikuwa naona alifanya vizuri kuhudhuria hiyo mdahalo wa jana ili akuja aeleze wananchi ile manifesto ako nayo kwa nchi yetu ya Kenya. Na vile vile kwa upande wangu niliona ya kwamba maswali ambayo aliulizwa na wale wanahabari mengi yao aliweza akayajibu. Ukiona aliulizwa mambo na gharama ya maisha vile imepanda, akasema kuna vitu ambayo hata akipata uongozi atashughulikia ili arudishe uchumi katika ile hali ilikuweko. Mambo kama ile hii mambo ya madamu hii Kimwarer na Arror pia aliweza kutuelezea vizuri, tukajua chanzo ya hiyo damu kutojengwa, aliweza kuelezea vizuri na tukaweza kuelewa kwamba kumbe kulikuwa na mambo kidogo kidogo ambayo ilikuwa inafanyika, ndio maana haikuendelea kujengwa.
Na kuna viongozi wawili ambao walikosa kuhudhuria huo mdahalo, ambaye ni kinara wa Azimio Mheshimiwa Raila na huyo kinara wa Roots Party ambaye ni Mheshimiwa Wajackoyah. Kwa mtazamo wako, maoni yako binafsi, labda kwa nini wewe unaona walikosa kuhudhuria, na kwanza kukosa kwa maoni yako ilikuwa sawa ama haikuwa sawa?
Kulingana na maoni yangu mimi naona haikuwa sawa au viongozi wawili kukosa katika kuhudhuria mdahalo wa jana, kwa kuwa baba pia angejitokeza atueleze ile malengo yake ambayo anayo kwa wananchi wetu wa Kenya, ili anapotueleza tuna relate na ile mambo amekuwa akituambia katika mikutano za kisiasa tuone.